Nataka network ya msimamo ifunguke. Fungua Yesu, fungua network yangu. Nahitaji kusimama, nahitaji kujulikana na mimi. Nataka kusimamia jangwa mpaka litoe maji. Nahitaji msimamo, nahitaji uwezo wa kusimama. Nahitaji Baba unisimamishe. Nahitaji kusema na wewe. Nahitaji shuhuda nzuri mtaani. Nahitaji uwezo wa kuongea. Nahitaji uwezo wa kuhubiri neno lako. Nahitaji uwezo wa kukuimbia. Sema amen. Kuna uhusiano wa matunda unayoyauza na mbingu. Kuna uhusiano wa maji unayoyanywa na utakatifu wako. Kuna uhusiano wa vitu unavyokula na unavyokunywa. Mpe mwenzako high five, mwambie unapigaga kilauri. Mwambie sija kuangalia uso, sema tu ndio. Kuna watu wako wazuri hapa kanisani, ni waimbaji wazuri, ni watumishi. Wakute kwenye club, mafundi wanaimba hapa paka unabubujika, oh, nani kama wewe Bwana, oh, kuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Lakini nikitoka napiga moja baridi. Nina shuhuda zimekuja nyingi hapa. Wasokota tumbaku wako humu humu ndani wanapiga he. Mwambie mwenzako, hey, uache mambo yako, tafuta utakatifu. Ni muongo. Mwambie wewe ni muongo. Wacha nikuhubirie. Mwambie wewe ni muongo, unazusha visivyokuwa. Alafu nyumba ya mtu inakufa, wewe unapiga makofi. Watoto wa watu wanatoroka majumbani kwa sababu yako. Mwambie sikuangalie uso, leo nakuhubiria. Unaacha familia inauana, alafu unaenda kusema hakuna mwingine kama mimi muuaji. Ukiingia kwenye familia ya mtu unasababisha maafa, alafu unajifanya kwenda. Unaenda wapi? Rudi, tengeneza. Unaacha mauaji, watu wanauana. Mtu hajampiga mwenzake risasi pasipo mtu aliyechochea. Mtu hajamlisha mwenzake sumu pasipo mtu katikati. Utakatifu. Ukitaka kumuona Mungu lazima ufanane na yeye. Mwambie mwenzako hakuna biashara ya rushwa hapa. Hapokei rushwa. Fanana naye na uwe mvumilivu. Ukiambiwa neno moja unainuka, nimesema mimi ndiye balozi wa nyumba kumi. Yeyote ambaye anisikilizi pita hivi. Yesu aliwavumilia kina Yuda mpaka wamekoma. Alisema kuna mtu nakula naye hapa, kuna mtu nang'ata naye ugali hapa, lakini ananisaliti, ila anavumilia. Wewe uvumilii. Ukishaambiwa ndio huyu, unasema nimeambiwa. Wewe hapo. Huo sio utakatifu, huo ni udaku.
Watu wameharibu kila kitu kwa sababu ya udaku. Utakatifu ni uvumilivu. Kuna uhusiano wa maneno unayoyaandika na mbingu. Kwa nini? Kuna maneno shetani ameyadaka, amefunga uchumi wako mpaka tight. Amefunga watoto, hupati mtoto. Kuna maneno, kuna uhusiano kati ya maneno unayoyatamka. Amefunga tumbo limekuwa mawe. Hata tunaomba hamna. Unachanjiwa mpaka mafuta ya upako. Hata nikukiiba hii chupa yote nzima haifanyi kazi. Hata mkimsumbua Mamposa, hata ukienda utateleza tu, utaanguka, utakufa. Hata akitengeneza keki akaombea, bado una maneno ambayo hata keki haipiti. Hata usipopiga makofi acha. Hata angetengeneza keki 10 ukahudhuria mkutano, we mwenyewe ni mawe. We mwenyewe ni mawe. Kwa nini? Maneno yako yamekusimamia. No utakatifu. Mungu anafanya kazi na mtu ambaye anakazana kuwa vizuri. Na si kesho kazana kuwa vizuri leo. Si kesho kazana kuwa vizuri leo. Kazana kuelewa na uwe vizuri. Kazana kubadilika leo. Wacha kuangalia juu ya mabati, kazana kubadilika leo. Inaweza kuwa Mungu amekupa watoto wawili, unataka watatu, au hajakupa kabisa. Maneno yako yamekwenda kusimama kwenye kizazi. Mimi simpendi huyo mtumishi, huyo mtumishi. Si huyo mtumishi ni mbaya sana. Huyo mtumishi, haya mimi ni mbaya. Nikitamka hayo maneno yatakuja. Hata nikichukua nyundo na msumari nikipigia na msumari, msumari utaenda bila upako. Shetani anasema yuko makini kuchukua maneno yako na kufanyia kazi. Na Mungu anasema mimi niko tayari kusikiliza maneno yako na kuyafanyia kazi. Leteni shida zenu kwangu nami nitawapumzisha. Umeleta mzigo hapa lakini bado uko kwa shetani. Utakatifu. Kwa nini ubadiliki? Maneno ya kushindwa kila siku. Oh, mimi siwezi, mimi siwezi. Mimi siwezi. Uwezi nini? Walioweza walipanda mbinguni. Mimi imeshakuwa shida ili tumbo langu sijui ni bibi alinifunga na ameondoka, na kweli ameondoka na tumbo lako una sufuria. Oh, kwetu mimi na mimi mume alikufa au baba alikufa na mimi nitakufa tu. Ni nini? Imani ya watakatifu, Waibrania 11, ni hakika ya mambo. Maombi ya watakatifu ni manukato. Wacha niseme ili ujue, maombi ya watu waliotubu ambao wanakazana kuwa watakatifu ni manukato mbele za Bwana. Maombi ya watenda maovu ni makelele, ni makelele mbele za Mungu. Huyo wakati mwingine unapiga kelele. Kwa nini? Hutaki kuwa safi, hutaki kuondoa kiburi ndani yako, hutaki kuondoa ukubwa ambao Mungu alikupa. Huo ukubwa anakuambia ufanye kama utumwa. Uangalie baba kwenye familia. Mimi naweza kupigiwa simu 10. Mtoto anataka hii, mtoto anataka hii, anajua kabisa baba alinipa saa ngapi, yani baba alinipa saa ngapi. Kwa nini? Wewe ni mtumwa wake, na anapiga kwa sababu anajua wewe ni mtumwa. Wewe ni baba, anakupa heshima ya baba, lakini tumika.
Tumi na wamama, baba amenunua nyama, amenunua kachumbari, amenunua na pilipili hoho. Akikusaidia kupika, hayo ni makubaliano yenu. Lakini kawaida ya ile chakula, nani anatakiwa kupika? Yaani kawaida inavyotoka kule sokoni. Mtoto, mbona mnaongea polepole? Leo ni siku ya wababa, kwa hiyo na sisi leo tutameremeta. Wangapi wanajua leo ni siku ya wababa? Wangapi wanajua leo ni siku ya wababa? Kama hujui, weka mkono chini nikwambie. Leo ni siku na sisi tumechaguliwa, na kuna kingine kinafuata. Siku ya haki za wababa. Tuko tumepeleka mahali. Wababa wamepeleka mahali, nao wanatakiwa dawati la wababa. Inafanyiwa kazi kule Ikulu sasa hivi. Wababa hata wapige makofi. Hata wababa nawachekesha, lakini wengine wamenuna, sijui wametokaje nyumbani. Utakatifu una mahusiano na unakokwenda. We mama, piga makofi. Mwambie mwenzako utakatifu una mahusiano na unakokwenda asubuhi. Ha? Utakatifu asubuhi. Utakatifu una mahusiano na miaka yako. Oh, nimeongea jambo kubwa lakini watu hawanielewi. Una mahusiano na miaka yako. Utakatifu una mahusiano na afya yako. Halo. Kwa nini haina mahusiano? Anasema ugonjwa utapigana na wewe lakini hautakaa ukushinde maisha yako. Watapigana na wewe, sio maadui tu, hata adui ugonjwa, hata adui umaskini, hata adui ugomvi, utapigana na wewe. Kama umo ndani ya Yesu unatoka mzima. Paulo na Sila walikuwa wanaenda kunyongwa, wakapelekwa gerezani. Utakatifu wao, oh, nimenyamaza nielewe kama mmeelewa. Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa wanakwenda kuunguzwa katikati ya moto. Kwa hiyo utakatifu wako, utii wako na Mungu una mahusiano na jaribu unaloliendea. Oh, alielewa, inua mkono juu. Kama umeelewa, inua mikono juu. Kuna mtu hapa leo atasema hili somo ni la kwangu. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Maadui, wale watu waliosimamishwa sasa na shetani kupambana na wewe, wana mahusiano na utakatifu wako. Kwa nini? Wengine wakikuona wanatawanyika, wanaona moto. Oh, haleluya! Oh, wangapi wananielewa leo? Wangapi wananielewa leo? Hiyo kazi unayotaka ina mahusiano na usafi wako na utunzaji wako wa neno ndani yako na utunzaji, mahusiano ya kinywa chako na vitu vyote unavyovitaka viko karibu mno, viko karibu mno. Endapo utaelewa leo, utajua kujitunza unapoingia na kutoka kila mahali.
Ukiingia kwa watu ambao hawamjui Yesu, hawana hata imani, utajitunza, kwa maana Bwana atakuelekeza namna ya kujitunza mbele yao. Mtu unayeenda kutafuta kwake mtaji ana mahusiano sana na uchawi unaoitwa utakatifu. Utakapokwenda vizuri, ukajaza imani, ukatamka maneno ya kufungua, huyo mtu utamkuta amefunguliwa. Kuna mahusiano ya jaribu unalolipitia miaka mingi na utakatifu wako. Kuna watu wamepita muda mrefu. Wangapi wamepita muda mrefu? Leo utajua. Nimetumwa na Mungu kukusimamisha. Nimetumwa na Yesu kukusimamisha. Nimetumwa na Yesu jaribu lako liwe dogo, Yesu awe mkubwa. Wangapi wamepita jaribu muda